Mtazamaji, licha ya juhudi za serikali kuwahimiza Wakenya kupunguza safari za mara kwa mara, maelfu wanaendelea kufunga za safari kuelekea mikoani wanakodhani kwamba ni salama kutokana na hofu ya corona. Mwandishi wetu Rose Wangui ametembelea baadhi ya vituo vya mabasi hapa Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kituo cha mabasi cha Machakos kilikuwa mithili ya mzinga wa nyuki kwa shughuli za wasafiri kuingia na kutoka Nairobi. Yamkini tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha corona hapa Kenya, idadi ya wanaosafiri hasa kwenda mashinani kutoka mijini imeongezeka. Wengi wanadai kuwa wanatoroka corona.
Tunaona hii ngoja ya corona yenye iko, watu wanastuka bado, lakini tukaona tu ende ushago tu tukae huko kidogo.
Kama fare kutoka mahali naishi mpaka tao sahii wanalipisha 150. Saa hiyo hujarudi home, hujakula. Sasa mambo mingi tu yenye inafanya mtu anaamua tu aende ushago.
Lockdown inaweza tokea sasa, labda usemekana hutaenda nyumbani, sasa unaamua ukimbia uende.
Shirikisho la wahudumu wa matatu na bodaboda wanatishia kuanza mgomo Alhamisi hii iwapo serikali haitawakinga hasara inayotokana na kupunguzwa kwa idadi ya abiria wanaobeba.
Watoe hii riba ya kila mwezi ya matatu, watoe kama ni insurance. Now we are carrying 30 passengers from 51 seaters and 8 passengers kwa matatu ya 14 seater.
Katika kaunti ya Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria aliamuru kufungwa kwa vituo vyote vya matatu kudhibiti kuenea kwa homa ya COVID-19, na askari wa kaunti na maafisa wa afya wanaendelea kutekeleza amri hiyo katika stesheni zote. Hata hivyo, ni afueni kwa wahudumu baada ya kampuni ya Safaricom kuibuka na mpango wa kuwezesha mataniboi kukusanya nauli kwa kutumia pesa. Zaidi ya magari 300 ya City Star Shuttle yamehalalisha huduma hii katika juhudi za kukinga umma dhidi ya kusambaa zaidi kwa virusi ya COVID-19. Rose Wangui, NTV.